Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan atarajiwa kufanya ziara ya siku 4 mkoani Mara. Na katika michezo, timu ya taifa ya soka kwa wenye ulemavu Tanzania Tembo Warriors yaingia rasmi kambini kujiandaa na kombe la dunia nchini Uturuki. Habari ya asubuhi mtazamaji wa Channel 10, karibu katika kipindi chetu cha Asubuhi Njema. Utakuwa nami Beatrice Eric ambaye nitakusomea taarifa ya habari na baadaye nitapata nafasi ya kukusomea vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti ambayo ametufikia hapa studio kwa asubuhi ya leo. Karibu tuanze na taarifa ya habari. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kufanya ziara mkoani Mara ya siku 4 ambapo atakagua miradi yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 126 pamoja na mambo mengine. Rais Samia atashiriki maadhimisho ya miaka 45 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Kutoka Mara, Musa Makali anaarifu.
Akizungumza na waandishi wa habari, mkuu wa mkoa wa Mara Ali Salum Hapi amesema Rais Samia Suluhu Hassan mara baada ya kushiriki maadhimisho ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi yataanza ziara mkoani hapa.
Tutampokea Mheshimiwa Rais na atafanya kazi kubwa mbili kwenye mkoa wetu. Ya kwanza ambayo itafanyika tarehe 5 mwezi wa pili ni shughuli ya kichama ambayo ni maadhimisho ya miaka 45 ya kuvunjwa ASP na TANU na kuunda Chama cha Mapinduzi. Lakini tarehe 6 na 7 Mheshimiwa Rais tunamtarajia atafanya ziara ya kikazi kwenye mkoa wetu. Atazindua miradi mbalimbali ya maendeleo na kuzungumza na wananchi wa maeneo mbalimbali katika wilaya ya Musoma, Butiama pamoja na Bunda.
Hapi anahitaja miradi ambayo ataitembelea Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na kuzungumza na wananchi katika maeneo mbalimbali mkoani hapa.
Miradi ambayo Mheshimiwa Rais anatarajiwa kuenda kuikagua na kuiwekea mawe katika vipindi tofauti ni pamoja na mradi wa maji wa Mugango Kiabakari Butiama, hospitali yetu ya rufaa ya mkoa ya Mwalimu Nyerere Kwangwa, lakini Mheshimiwa Rais atatuwekea jiwe la msingi katika uzinduzi, uwekaji wa jiwe la msingi kwenye mradi wa maji wa Bunda.
Swala la amani nalo linazungumzwa kwa baadhi ya wananchi, nao wakawa na haya ya kusema.
Mkoa wetu tumejipanga vizuri. Tuwahakikishie Watanzania na wageni wetu watakaokuja katika mkoa wetu na katika mji wa Musoma, tumejipanga vizuri kuhakikisha usalama wa kutosha unakuwepo. Tumejipanga vizuri kuhakikisha tunaweza kuhimili ugeni mkubwa wa watu ambao utafurika katika mji wetu.
Ni rais tayari na sisi kama vijana tunamuunga mkono. Sisi tunachotaka atutengenezee mifumo ya kupata hela. Kwa mfano hapa Musoma mjini kuna viwanda baadhi vimekufa kama Mutex, kiwanda cha samaki. Akifufua vile tufanye kazi, sisi vijana tutakuwa tunapata ajira.
Kilele cha maadhimisho ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi CCM kitafanyika mkoani Mara Februari 5 mwaka huu. Musa Makali, Channel 10, Mara.
Asante Musa Makali kwa taarifa hiyo kutoka mkoani Mara. Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Bara, Christine Mndeme amemtaka mkurugenzi wa halmashauri ya Busega kujenga shule ya msingi Masangani iliyopo kata ya Mkula kwa fedha za mapato ya ndani na sio kuchangisha wananchi. Bi Mndeme ameyasema hayo alipokuwa akikagua kituo cha afya cha Mkula ambacho ujenzi wake unaendelea na umefikia 60%. Aidha, amewataka wananchi kuwa wavumilivu kwani serikali yao ni makini na sikivu.
Tumemsikia Mheshimiwa mbunge wetu ameelezea jinsi utekelezaji wa ilani unavyotekelezwa katika jimbo hili la Busega. Lakini pana shida kidogo, shule ile ilikuwa hapa, ilikuwa ijengwe eneo hili, baadaye mkapelekwa eneo lingine. Sasa mahitaji eneo lile tujengwe shule nyingine, watoto wapate elimu. Maelekezo ya chama kwa serikali yetu pendwa, badala ya kuchangisha fedha, mkurugenzi, tumia mapato ya ndani kujenga shule na usichangishe wananchi fedha.
Kwa upande wao, wananchi wa wilaya ya Busega wamempongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na Chama cha Mapinduzi kwa ujumla kwa kuanzisha mfumo wa kutembelea wanachama kwenye mashina.
Ya kwanza kabisa ni mshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea milioni 400 kwa ajili ya kituo cha afya. Tunasema asante sana. Lakini pili, tunamshukuru sana naibu kwa kutoa tamko juu ya hii shule, maana hii shule ina miaka leo zaidi ya 15, watoto zaidi ya 713 wanasoma kwenye hii shule. Lakini leo huyu mama ametoa tamko na tumepata suluhisho na watoto watasoma. Tunamshukuru sana sana sana. Lakini pia tunakishukuru chama kwa kuanzisha mfumo ambapo huu mfumo wa kuwatembelea wananchi na kujua kero zao imefika sehemu wananchi kutatua migogoro na kusema kero zao mbele ya chama. Tunashukuru sana Chama cha Mapinduzi, endeleeni na moyo huo, kazi iendelee.
Jeshi la Polisi Zanzibar linawashikilia watu wawili kwa tuhuma za kukutwa na unga unaodhaniwa kuwa ni dawa za kulevya aina ya heroin wakiwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Zanzibar, mmoja akitokea Afrika Kusini na mwingine akijiandaa kuelekea India. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Juma Kasim.
Taarifa ya kukamatwa kwa watu hao imetolewa na naibu mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai, kamishna msaidizi wa polisi Zuberi Chebela, makao makuu ya polisi Zanzibar.
Majira ya saa 2:40 usiku huko uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume, terminal namba 3, jeshi la polisi limemkamata Sabaha Mbaraka Mabruk, mwanamke mwenye umri wa miaka 39 anayeishi Makorora, Tanga, mwenye passport namba TAE 23 2075 ambayo imetolewa tarehe 5 mwezi wa 12 2019 Zanzibar, akiwa na unga unaosadikiwa kuwa ni dawa za kulevya aina ya heroin wenye uzito wa wastani wa kilogramu 1.6. Sambamba na tukio hilo, jeshi la polisi limemkamata Rehema Mwinyimkuu Mohamed, mwanamke mwenye umri wa miaka 52, kabila lake ni Mzaramo, anaishi Kinondoni, Dar es Salaam, mwenye passport namba TAE 447433 akiwa na unga unaosadikiwa kuwa ni dawa za kulevya aina ya heroin wenye uzito wa wastani wa kilogramu 4.36 aliyouficha kwenye begi lake. Alikuwa akitokea Afrika ya Kusini kwa kutumia ndege ya shirika la ndege la Ethiopia. Mtuhumiwa huyo naye kadhalika yuko chini ya ulinzi, anaendelea kuhojiwa.
Aidha, naibu huyo mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai akawataka wananchi kufanya kazi za kipato halali ili kujiingizia kipato bila kuvunja sheria za nchi.
Bado tunaweza tukawafikia wauzaji, wasambazaji, waletaji madawa kulevya popote walipo. Bado tunapambana na kesi za udhalilishaji, uhamiaji haramu, usafirishaji haramu wa binadamu na matukio yote, ugaidi, matukio yenye viashiria vya kigaidi na kila aina ya tukio, basi tunapambana na matukio hayo.
Juma Kasim, Channel 10, Zanzibar.
Chama cha Mapinduzi mkoa wa Rukwa kimezindua maadhimisho ya sherehe za miaka 45 ya kuzaliwa kwa chama hicho kwa kuhamasisha utalii katika maporomoko ya Kalambo yanayoshika nafasi ya pili kwa urefu barani Afrika ili kukuza utalii katika maporomoko hayo na kuongeza mapato. Wilbodi Sumia anaarifu.
Ni katika uzinduzi wa sherehe za miaka 45 ya Chama cha Mapinduzi mkoani Rukwa. Pamoja na mambo mengine, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Rukwa Reina Lukara ameongoza wanachama na wananchi wengine kutembelea maporomoko ya Kalambo na kuhamasisha utalii wa ndani na wa wageni kutoka nje ili kujionea maajabu ya uumbaji wa Mwenyezi Mungu yaliyoko katika maporomoko ya Kalambo.
Tuko hapa maeneo haya tumekuja kufanya sherehe za uzinduzi wa miaka 45 ya kuzaliwa kwa chama chetu cha Mapinduzi, chama ambacho leo kinatimiza miaka 45, na sisi kama mkoa wa Rukwa tuko hapa tunafanya shughuli za kijamii, tunafanya shughuli za furaha, lakini muhimu sana tumekuja maeneo haya kutangaza utalii wa ndani.
Rai yetu ni kuwaomba Watanzania na wananchi wote, hasa wapenda maendeleo na wanachama wenzetu wa Chama cha Mapinduzi, wajitahidi kupenda vya kwao.
Baadhi ya waliotembelea maporomoko hayo wametoa wito kwa wananchi kuyatembelea na kusisitiza umuhimu wa kuyatangaza katika vyombo vya habari vya ndani na nje ya nchi ili watu wengi waweze kuyafahamu.
Mimi niombe tena nisisitize tu kwamba Watanzania na watu wote ulimwenguni watakaoona na wanaoendelea kututazama kwa kipindi hiki wakumbuke kabisa kwamba mahala hapa ni mahala pazuri, panavutia kama mnavyoangalia, ni mahala pazuri ambapo tunaomba sasa msichoke kuja kututembelea na kutoa mambo mengine ya ushauri, kwa sababu vivutio vinatofautiana, lakini kivutio hiki mimi nimeona ni cha kwanza katika mkoa wetu wa Rukwa. Kumbe
ambao wanaweza wakapata fursa kama tulioipata sisi wanawake, tunaomba tuweze kuja kwenye utalii huu.
Na kinachonifurahisha ni hili daraja ambalo lilikwisha jengwa hili. Hili daraja lililojengwa hili, kwa maana ya ngazi za kuporomoka, imejengwa kitaalamu mno.
Nikiripoti kutoka kata ya Mpombo, wilaya ya Kalambo, mkoani Rukwa, mimi ni Willibrod Sumia, Channel 10.
Asante Wilbrod Sumia kwa taarifa hiyo. Mamlaka Mapato Tanzania TRA mkoa wa Kikodi wa Temeke jijini Dar es Salaam jana Februari mosi umezindua kampeni kuwakumbusha na kuwaelimisha wananchi pamoja na wafanyabiashara juu ya kudai risiti wanapofanya manunuzi na wafanyabiashara kutoa risiti wanapouza bidhaa au huduma ili serikali iweze kupata mapato stahiki. Hamisi Suleiman anaarifu zaidi.
Meneja wa TRA mkoa wa Kikodi Temeke Paul Walaraze akizungumza muda mfupi baada ya kufanya ukaguzi katika baadhi ya maduka ya kuelimisha wanunuzi wa bidhaa kudai risiti, anaeleza.
Tunakuja huku mtaani, huku kwenye maeneo ya biashara kuhakikisha kwamba tunakuja kukagua utoaji wa risiti, ya kwamba kila mfanyabiashara anatoa risiti sawasawa na mauzo anayofanya. Kwa mfano kama tuko kwa Bwana Kajere hapa, tumekuja tu tena kwa kushtukiza, lakini tumeona kwamba alikuwa anatoa risiti na yeye mwenyewe amekiri kwamba kuna wengine waga wanafanya haraka haraka wasichukue risiti, lakini anasema amekuwa akizitunza tu zile risiti ambazo anatolea. Kama mfano tukija kwenye mashine kama hii tunaweza kuangalia kwamba tokea asubuhi mpaka sasa hivi ameuza kiasi gani. Kwa hiyo ni rahisi hata kuangalia kwamba je, huyu mtu kuna kitu amekwepa. Lakini mheshimiwa hapa ninafurahi sana sababu elimu ya kodi tayari anayo.
Kwa hiyo asiponipa risiti ina maana nakula kwangu. Kwa hiyo ni lazima mimi nimdai kwanza risiti mtu wa kampuni. Kwa hiyo walio wengi wanashindwa kudai kwenye makampuni. Matokeo yake wale makampuni akikuuzia bila kukupa risiti, matokeo yake wewe itakula kwako kwa sababu VAT itakuegamia wewe. Kwa hiyo cha msingi wafanyabiashara wenzangu wanachotakiwa kufanya ni makampuni kutuachia risiti ili na wewe unapotoa risiti viendane sawa.
Mkuu wa wilaya Temeke Jokate Mwegelo amewataka wananchi kuhakikisha wanakuwa na uzalendo kwa kuhakikisha wananunua na kudai risiti ili kodi inayopatikana iweze kutumika kwa ajili ya maendeleo.
Na kama nilivyosema hapo awali, lengo letu kubwa ni kutoa elimu, kwa sababu hapa inaonekana watu walijisahau kidogo haya masuala ya kudai risiti. Tunanunua, unaona kama risiti inakuchelewesha hivi. Ukienda sehemu unaona kama kusubiri risiti unachelewa. Ah, risiti itabaki hivi, mimi naendelea na mambo yangu. Lakini hakikisha unadai risiti. Na wewe unaitoa huduma ama unaiuza bidhaa, hakikisha unatoa risiti. Tutaona uzalendo wako, lakini pia utatusaidia serikali kuweza kuboresha huduma na kuboresha jinsi tunavyotoa huduma, lakini pia viwango vya huduma ambavyo tunavitoa kwa wananchi ambao wametupa ridhaa ya kuwatumikia.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Taasisi ya elimu nchini imekamilisha awamu ya kwanza ya mchakato wa kukusanya maoni ya mapitio ya sita ya mitaala ya elimu kwa wadau mbalimbali, hatua ambayo inatajwa kuwa itatoa mwelekeo wa namna ambavyo mitaala ya elimu nchini itakavyokuwa ili kuendana na mabadiliko duniani. Tupate taarifa zaidi.
Aneth Komba ni mkurugenzi mkuu wa taasisi ya elimu nchini akiwa jijini Arusha, anazungumza na wanahabari na kubainisha kuwa mchakato huo wa mitaala mipya utakaohusisha elimu ya awali, msingi, sekondari na vyuo vya elimu umekamilika baada ya kuhakikisha zoezi hilo limewashirikisha wadau wa kila aina bila kumwacha hata mmoja.
Tuanze kazi hii, mpango kazi wetu unaonyesha kwamba itatumia miaka 3 na miezi 9. Kwa hiyo tunataraji mtaala mpya utakuwa darasani Januari 2025. Na nisisitize hapa kwamba tukisema mtaala mpya Januari 2025, maana yake hiyo Januari 2025 tunaanza na darasa la kwanza tu. Kwa hiyo ukumbuke kutakuwa na la pili mpaka la saba wana mtaala wa zamani ambao bado pia tutaendelea kuwajengea uwezo walimu kuhakikisha kwamba wanautekeleza kadiri inavyopaswa.
Kwa mitaala hii tutakwenda kuhakikisha kwamba sheria yetu ya elimu ile ya mwaka 78 pamoja na sera yetu ya elimu sambamba na mitaala hii tunakwenda kuifanyia maboresho makubwa. Kwa hiyo niondoe wasiwasi kwa vile watu wa TAI walifika hapa na nyinyi ni wadau wakubwa sana kwenye eneo hili la uimarishaji na marekebisho ya mitaala pamoja na sheria yetu ya elimu.
Mwalimu Germana Mung'ao ni afisa elimu mkoa wa Morogoro na mwenyekiti wa maafisa elimu Tanzania. Anasema zoezi hilo ni muhimu kwa kuwa dunia inapitia mabadiliko na maendeleo mbalimbali. Hivyo mitaala ya elimu inayotolewa nchini ni lazima iendane na mabadiliko hayo.
Sasa tunataka tuende kwenye uchumi wa juu ya viwanda, lazima mtaala wetu ubadilike ili umlenge sasa yule mtoto anayetoka baada ya kutoka kwenye shule ya msingi kwenda kwenye shule ya sekondari mpaka kwenda kwenye kidato cha 5 na 6, awe ni mtoto wa aina gani, anaweza kumudu vipi majukumu mbalimbali ya kitaifa, kikanda na kimataifa.
Maboresho haya ni maboresho makubwa ya mitaala tangu nchi ipate uhuru na hadi kukamilika yatachukua zaidi ya miaka 3 na miezi 9, ambapo mitaala hiyo itaanza kutumika Januari 2025 kwa darasa la kwanza. Jamila Omar, Channel 10, Arusha.
Asante Jamila Omar kwa taarifa hiyo kutoka Arusha. Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM wilaya ya Ubungo mkoa wa Dar es Salaam waliounda kikundi cha wana CCM mtandaoni wamejitokeza kufanya shughuli za kijamii ikiwemo kufanya usafi, kupanda miti na kuchangia damu kama sehemu ya shamra shamra kuelekea miaka 45 ya CCM. Tupate taarifa zaidi.
Diwani wa viti maalum wilaya ya Ubungo Nuru Dunda akiwaongoza vijana hao kufanya shughuli za kijamii kwenye hospitali ya wilaya ya Ubungo amewapongeza wanakikundi hao wa CCM mtandaoni kwa kutumia mitandao ya kijamii kama nyenzo ya kujiletea maendeleo.
Ninawaomba vijana wote wanaotumia mitandao sivyo ndivyo. Mitandao hii iwe chachu ya maendeleo, kuhamasisha jamii tufanye kazi za maendeleo. Wajiunge kwenye magrupu, wajiunge kwenye vikundi, wafanye mambo ambayo yanaweza yakajenga nchi na kumjenga yeye mwenyewe binafsi.
Nao baadhi ya wana CCM mtandaoni wamesema lengo la zoezi hilo la kufanya shughuli za kijamii kwenye hospitali ya wilaya ya Ubungo ni kuunga mkono wa jitihada za Rais Samia Suluhu Hassan, huku daktari msaidizi wa hospitali ya Ubungo Dr. Hashim Bilila akitoa shukrani kwa zoezi hilo.
Kuelekea miaka 45 ya CCM, tumeamua kuja leo hospitali ya Ubungo kufanya shughuli za kijamii, na kikubwa kilichotusukuma kuja hapa ni kuja kuonyesha Watanzania kazi kubwa ambayo Mama Samia anaendelea kuifanya. Kama alivyosema, kazi iendelee na mambo yanakwenda. Pale alipoacha hayati Magufuli hospitali hii, na sasa Mama Samia amekwenda kuimalizia.
Ninaomba niwape wito vijana wenzangu wa Kitanzania, wana CCM wenzangu, kuzidi kujitokeza kufanya shughuli za kijamii kama sisi leo tulivyoweza kujitoa kuchangia damu.
Wengi bado hawajajua. Kwa hiyo tumefungua hospitali ya manispaa ya Ubungo. Ni hospitali kubwa na ina eneo kubwa. Nadhani CCM mtandaoni wao watakuwa ni mashahidi, watakwenda kuadvocate huko kwenye mtandao kwa sababu watu wenyewe ni wa mtandao. Kwa hiyo manake wata-advocate kwenye mtandao kwamba hospitali ipo na ipo kwa ajili yao. Kwa hiyo waje wa mama, waje watoto, waje wa baba pamoja na vijana kuja kutibiwa kwenye hospitali yao.
Abasi Mlilapi, Channel 10.
Na sasa ni katika habari za michezo na burudani. Timu ya taifa ya soka kwa wenye ulemavu Tanzania Tembo Warriors imeingia kambini rasmi jana tayari kwa maandalizi kabambe ya kombe la dunia litakalofanyika kuanzia Oktoba mosi nchini Uturuki. Hii hapa ni taarifa kamili.
Akizungumza na Channel 10 Michezo, katibu wa chama cha soka kwa wenye ulemavu Tanzania TAF Moses Mabula Amesema wameingia kambini mapema ili kupata muda mrefu wa maandalizi, ambapo kwa sasa wachezaji watakuwa wanakwenda mazoezini na kurudi nyumbani.
Kuanzia leo tarehe mosi ya mwezi Februari tutakuwa na kambi ya nje. Hii ina maana ni kambi ambayo wachezaji watakuwa wakija kufanya mazoezi na kuondoka. Kambi hii shirikisho lenyewe tutaisimamia hadi hapo tutakapokuwa sasa na kambi ya ndani, ambapo haitakuwa muda mrefu sana, itakuwa ni kama mwezi mmoja tu tutakuwa na kambi ya nje, na hii ni kwa hisani kubwa kabisa ya serikali yetu kupitia Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Tutakuwa na hiyo kambi ya ndani na gharama zote zitakuwa huko.
Sambamba na hilo, Mabula amesema wako kwenye mchakato wa kuboresha benchi la ufundi la timu yao kwa kumwongeza kocha mwenye uzoefu na mashindano makubwa kama kombe la dunia.
Tumekuwa na mazungumzo na kocha Willis Otieno kutoka Kenya, na tunafahamu alikuja na timu ya taifa ya Kenya hapa, lakini pia tumekuwa na mazungumzo na kocha Steven Richard Kwame Nana kutoka Ghana, na huyu kimsingi ndio kocha wa mabingwa wa Afrika Ghana. Lakini pia tumekuwa na mazungumzo na kocha Evren, huyu anatoka kwenye klabu ya Izmir ambapo Mtanzania Frank Ngaelo anacheza, lakini pia yeye ni kocha msaidizi wa timu ya taifa ya Uturuki. Lengo nzima ni kujaribu sasa kuliboresha na kupata uzoefu. Haya ni mashindano makubwa na ni matamanio yetu sisi kama shirikisho kwa mara ya kwanza kuweza kufanya vizuri.
Shabani Mpute, Channel 10.
Asante Shabani Mpute kwa taarifa hiyo. Tunahitimisha taarifa yetu ya habari asubuhi ya leo. Tupate mapumziko mafupi, kisha tutarejea kuendelea na awamu ya pili ya kipindi chetu cha Asubuhi Njema. Tafadhali baki nasi.